الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، العزيز الغفار، الذي أرسل نبيه المختار فشرح صدره ورفع له ذكره ووضع عنه وزره وجعل الذل والصغار على من خالف أمره، ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز من اتقى. في هذه الفرصة الذهبية وهذه الدقائق القليلات، أريد أن أعيش معكم مع الآية 83 بعد المئة من سورة البقرة، وهي قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipanga kwamba ipo siku nitakuwa ni mgeni wenu katika Masjid Jibran, na kwa munasaba wa kwamba ndugu yangu Abubakar bin Amin amekuwa na udhur wa kutohudhuria leo baada dhuhur, lakini ameweka ahadi inshallah kwamba kesho tutakuwa na yeye kwa mwendelezo wa darsa. Kanipigia simu kaniambia, Aba Luqman, naomba uende Masjid Jibrani ushike nafasi yangu kwa niaba. Kwa hiyo in case kwa mambo ambayo nitazungumza yatakuwa hayajakuwa sawa na yale ambayo yeye anazungumza, naomba mfahamu ya kwamba kutayammam si sawa na kutawadha. Na sitaki mvutiwe na kutayammam mkaweza kuchukia maji, kwa sababu maji ndiyo asili. Taraji tumefahamiana. Aya ya 183 katika surati al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mafungu manne ambayo ni sababu ya kufaradhishwa somo. Aya ni mashhur, wengi aya tunaijua, lakini je, tunafahamu ya kwamba aya hii lau tungetambua umuhimu wake na uzito wake na thamani yake inatosheleza katika ahkamu za saumu? Mafungu haya manne ambayo yanapatikana katika aya hii ndiyo ambayo inafaa sisi wakati tunafunga Ramadhan tuwe nayo. Fungu la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Swali jepesi ni kwamba je, wewe ndugu yangu ambaye tuko pamoja hapa msikitini au ambaye sauti hii imekufikia ukiwa kwenye biashara zako au nyumbani, je, wewe unajihesabu miongoni mwa wale ambao wameamini? Ikiwa unajihesabu miongoni mwa wale ambao wameamini, basi huu mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala unakuhusu. Uzuri wa mwito huu ukoje? Maulama wakatuambia, inna Allaha azza wa jalla qadirun an yunadiya khalqahu bima shaa.
Waja wake kwa njia ambayo anataka. Namaanisha nini? Allah subhanahu wa ta'ala kama angesema ya ayuha nnasu kutiba alaykumus siyamu, je, tungefunga tusingefunga? Enyi watu, kumefaradhishwa kwenu kufunga, tungefunga tusingefunga? Tungefunga. Lau Allah angesema ya bani adama, enyi wanadamu, kutiba alaykumus siyamu, tungefunga tusingefunga? Allah angesema ya ayuha rijalu wan nisau, enyi wanaume na wanawake, kutiba alaykumus siyamu, tungefunga tusingefunga? Tungelifunga. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya ayyuhalladhina amanu? Wakasema maulama, huu ni mwito ambao umebeba ujumbe wa upendo, upendo ambao unatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuumba, anatutangazia sisi sifa njema ambayo anatupa. Ukishajua kwamba wewe umeitwa kwa sifa ya imani na aliyekupa sifa ya imani ni Allah aliyekuumba, ina maana unakuwa na hamu ya kuitikia ule mwito wake, kwa sababu amekuita kwa njia ambayo ni ya upendo. Enyi mlioamini, tunaamini nini? Si kumwamini yeye, si ni kuamini amri zake, si ni kuamini makatazo yake. Ndio maana unakuwa na hamu ya kuitikia, kwa sababu Allah amekuita kwa njia ya kukuonyesha upendo. Mfano mwepesi sisi wanadamu ni wewe mzazi, endapo ukiwa na watoto wako ndani ya nyumba na wanao wana majina, lakini hao wanao kuna ambao unawaita kwa majina yao na kuna ambao unawaita kwa njia ya kuwanasibisha kwako. Said njoo, mwanangu Abubakar njoo. Kwa nini huyu Said umemuita bismihi na huyu ukamuita kwa sifa ya bunuwa kwamba ni mwanao? Bila shaka sote wengi wetu tumelelewa na wazazi wetu. Unatambua ya kwamba mzazi wako akikuita mwanangu njoo, huwa tayari amemiliki moyo wako, huwa tayari ameonyesha anavyokujali, na wewe unakuwa spidi ya haraka kuitikia mwito wake. Ni tofauti na akikuita Saidi. Afwan, kama kuna mtu anaitwa Saidi hapa, aseme mbona jina langu latumika bure na sijaambiwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ina maana ametupa sifa njema ya kumuitikia yeye, sifa ambayo inaonyesha upendo, kwa sababu waumini ni waja wema ambao ni vipenzi vya Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Ni akina nani? Alladhina amanu wa kanu yattaquna. Kwa hiyo waja wa Allah, vipenzi vya Allah ni wale ambao wameamini, na Allah ametuita ya ayyuhalladhina amanu. Ukichunguza ndani ya Qur'an utaona ya kwamba sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya ayyuhalladhina amanu, huwa anaambatanisha vitu viwili. Kitu cha kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anaambatanisha maamrisho. Kitu cha pili, Allah subhanahu wa ta'ala anaambatanisha makatazo. Ukisikia tangazo la Allah ya ayyuhalladhina amanu, zinaitwa ni nidaatu rahman liibadihi almu'minina, kinachofuata huwa ni maamrisho au makatazo. Mfano, ukiingia ndani ya Qur'an utaona ya ayyuhalladhina amanu ndani ya Qur'an zipo 89. Ya ayyuhalladhina amanu ndani ya Qur'an zinapatikana 89. 88 ya ayyuhalladhina amanu ziko mwanzo wa aya. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Aya zote ambazo zimeanza ya ayyuhalladhina amanu, mwanzo wa aya ndani ya Qur'ani ni aya 88, na aya hizi zinatimizwa na aya 89 ambayo neno ya ayyuhalladhina amanu liko katikati ya aya. Hilo neno ya ayyuhalladhina amanu linapatikana katikati ya aya, na yenyewe ni Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Neno ya ayyuhalladhina amanu linapatikana katikati ya aya hizi. Aya ambazo zinatuita sisi, kuna kitu zinatuamrisha na kuna kitu zinatukataza. Mfano, aya ya kwanza ndani ya mpangilio wa Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha ambayo imesema ya ayyuhalladhina amanu, iko ndani ya Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u. Aya ya mwisho katika Qur'ani ambayo imesema ya ayyuhalladhina amanu inapatikana katika Suratul Tahrim, na yenyewe ni kauli ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Kwa hiyo katika hizi aya ya kwanza na aya ya pili tunapata faida gani? Aya ya kwanza imeanza kukataza, aya ya mwisho imekuja kuamrisha. Aya ya kwanza imesema ya ayyuhalladhina amanu la taqulu, enyi mlioamini msiseme, ina maana imekataza. Aya ya mwisho imesema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, ina maana imeamrisha. Maulama wakatuambia tunafaidika katika hizi aya bi anna awamir Allahi azza wa jalla au ayati Allahi azza wa jalla, aya za Allah ndani ya Qur'an mushtamila ala amrin wa nahi au ala nahi wa amri, zimekusanya maamrisho na makatazo. Ima maamrisho hayo yawe ni ya moja kwa moja kwamba ni haramu, makatazo hayo ni ya moja kwa moja kwamba ni haramu, au maamrisho hayo ni ya moja kwa moja kwamba ni lazima afanyiwe kazi, au ni maamrisho ambayo yanaruhusu, au ni maamrisho ambayo yanaruhusu. Sasa aya hii ambayo tunaanza nayo ya ayyuhalladhina amanu, iwe ni kivutio cha sisi kufunga, kwa sababu Allah ambaye ametuita ambao ni waumini ndiye ambaye ameweka ahadi ya kwamba kullu amali ibni adam lahu, kila matendo ya mwanadamu ni yake, yudhaafu lahu al-ajr, huwa anaongezewa malipo maradufu. Alhasana biashri amthaliha, jema moja analipwa mara 10 mfano wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi al-Qudusi, akasema illa sawma, isipokuwa funga peke yake, fa innahu li, hiyo funga ni yangu. Ni ya nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye ambaye ninatambua malipo ya saumu. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ikhtassa bimaarifati ajri sawm? Kwa nini Allah amejihusishia kutambua malipo ya saumu? Kwa sababu maulama wamesema as-sawm, funga, hiya al-ibada al-khassa allati la ya'rifu al-qa'ima bihi an ghairihi. Hakuna mtu ambaye anamtambua mwenzie nani ambaye amefunga na nani ambaye hajafunga. Sasa hivi sote tumeswali salatu ya dhuhuri, alaysa kadhalika? Kunna sufufan, tulikuwa katika safu, si ndivyo? Si nimekuona umerukuu, si nimekuona umesujudu, ulikuwa unaswali swala ipi? Si ni ya dhuhuri? Lakini guarantee ya kujua kwamba wewe umefunga iko wapi? Ipo. Mimi hapa ni mara kwanza kuja hapa kutoa darsa, nyinyi mna imani nimefunga? Si ni dhana njema tu, mmenielewa? Yaani mnanidhania kheri kwamba atakuwa amefunga, lakini uhakika hamna. Bali yawezekana wakati gari inapakiwa hapo nje, ndani ya gari nikanywa maji, kapiga nusu lita yangu, nikaja hapa nikatoa darsa. Nani ambaye atajua? Hakuna. Kwa hiyo saum ndiyo ibada pekee ambayo mtu anao uwezo wa kuifunga hata ndani ya nyumba mtu asijue. Wewe mwanamume umeoa, unao uwezo wa kufunga mchana mzima hata mkeo asijue, na ukapata thawabu. Bilmithal, ukifunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, umetoka ndani ya nyumba yako saa 11 kabla alfajiri, hujakula daku, lakini wewe ndani ya moyo wako una nia kwamba umefanya umefunga, na ukarudi ndani ya nyumba yako saa 2 usiku, mkeo atajua umefunga hujafunga? Kwa hiyo ni ibada pekee ambayo una uwezo wa kuificha asijue mtu yoyote isipokuwa.
Allah peke yake, lakini ibada zote hakuna ibada ambayo unaweza ukaificha, kwa sababu hata ukijaribu kuficha sadaka, si tumeamrishwa tufiche sadaka, lakini hiyo sadaka unaificha iende kwa nani? Si iende kwa mtu? Si unaficha sadaka umpe ndugu yako, si ina maana ndugu yako amejua? Sasa ni yeye mwenyewe afiche, asiseme au akutangaze. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Mkiamua sadaka zenu msitoe wazi watu wote wanaona, haina neno, lakini mkizificha na mkawapatia mafukara, fa huwa khairun lakum, hiyo ni bora kwenu. Ina maana ukitoa sadaka lazima kuna mtu ataona kwamba hii sadaka imekuja kwangu kutoka kwa mtu fulani. Fungu la kwanza, ya ayyuhalladhina amanu. Fungu la pili, Allah akasema kutiba alaikumus siyamu, kutiba alaikumus siyamu. Katika fungu hili tunajifunza mambo yafuatayo. Mambo ya kwanza, matumizi ya lugha. Mambo ya pili, ahkamu za kisheria. Matumizi ya kwanza ya lugha yako katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kutiba alaikumus siyamu, kumefaradhishwa, mmeamrishwa kufunga. Na Waislamu naomba tushirikiane hapa msikitini. Allah amesema imefaradhishwa kwenu saumu. Nataka mnijibu, nani ambaye amefaradhisha kufunga? Naam,
No.
Allah.
Yeah.
Allah ndiye amefaradhisha kufunga. Mbona Allah hajasema akasema ya ayyuhalladhina amanu katabtu alaykum siyama au faradtu alaykum siyama, akasema kutiba. Mbona Allah subhanahu wa ta'ala amejiondoa, hajajitaja, akasema kumefaradhishwa kwenu kufunga, hajasema nimefaradhisha. Hiyo ni faida ya kwanza. Maulama wakatuambia hii inaitwa ni uslubu al-lutfi washafaqa, ni matamshi yenye maana ya huruma na upole, wakati unazungumzisha mtu kwa kitu ambacho umeamrisha bila kusema nimekuamrisha. Mfano mwepesi ni wewe mwenyewe kazini boss, au ni wewe mwenyewe nyumbani na familia yako, ukatoka katika nyumba na ukawaamrisha kwamba jamani, mimi natoka, huu mlango ufungwe, huu mlango ufungwe. Hii lugha ambayo umeitumia inaitwa lugha ya upole, lugha ambayo kila mmoja anahisi kwamba yuko responsible kwa kufunga mlango, lakini hakuna ambaye ameainishwa, ametajwa fulani funga. Kwa sababu lau ungesema natoka katika nyumba hii, Said funga mlango, na kuna watu 10, Saidi ana uwezo wa kuwaza kwamba mbona mimi ndiye nimeambiwa nifunge mlango, mbona hawa wengine hawakuambiwa? Tumefahamiana? Nukta nyingine, kama ungetoa amri kwamba mimi natoka hapa, fungeni huu mlango, au nimekuamrisheni mfunge mlango, na wewe ndiye baba mwenye nyumba, ipo haja gani utumie lugha hiyo ambayo ni hash, na wakati hawa ni wanao, ukiwaambia watafunga? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia lugha ambayo ni ya kuwa ya upole kwa waja wake, akawaambia kutiba alaikum siyamu. Na hapa tunapata faida ambazo maulama wameziita ni zipi sababu za kubadilishwa kitendo, ukitoa katika mtendaji anayefahamika na kumuondoa. Kwa lugha nyepesi, binaul fi'l min almajhul min almalum ila almajhul, au when you twist the verb au the tense from active voice to passive voice. Sawa? Wakati unachange kitendo kutoka active voice to passive voice, huwa kuna reason, huwa kuna sababu. Na sababu zenyewe ni zipi? Kwa haraka tutaje sita, dakika mbili tu. Wakati unabadilisha kitendo, ima aliyekitenda unamjua, au aliyekitenda humjui, au aliyekitenda unamuogopa, hutaki kumtaja, au aliyekitenda unamuogopea asije akadhurika, au aliyekitenda unamheshimu sana, hutaki watu wamzoee, Au aliyekitenda unamdharau. Sababu sita hizi. Yani bilmithali, kwa haraka haraka, Allah amesema wa khuliqa al-insanu dhaifa, na mwanadamu ameumbwa kwa udhaifu. Sote tunajua ambaye ameumba mwanadamu ni nani hapa? Ni Allah. Lakini Allah hajasema kwamba wa khalaqtul insana dhaifa. Kwa nini? Kwa sababu sote tunajua ambaye ameumba mwanadamu ni Allah. Tumeelewana? Na mfano wake ni sawasawa mkiwa mnacheza mpira wakati huo, nakumbuka tukiwa ni wadogo, nyumba labda iko na madirisha ya vioo, mpira umevunja kioo, unaogopa kumsema ambaye amevunja kioo. Mzazi akiuliza unasema kioo kimevunjwa, lakini ambaye amevunja humtaji. Sababu mbili: ima unaogopa usije ukamtaja akaja akakuumiza, au unaogopa asije akaumizwa, labda mzazi asije akamwadhibu. Allah amesema kutiba alaikum siyam. Hiyo ni faida ya kilugha. Faida nyingine sehemu ya lugha, Allah subhanahu wa ta'ala amesema asiyamu, hakusema kutiba alaikum sawm, kutiba alaikum sawm, kutiba alaikum siyam. Tofauti ni nini? Maulama wa kisheria wanatuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaeleza habari za funga hii, funga ya kuacha kula na kunywa, anatumia neno siyam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akieleza habari za saum, bimaana kujizuia na kitu ambacho si ibada, anatumia neno saum. Allah amesema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu. Lakini Allah wakati anampa habari Maryam mama yake Isa alayhi salam, alimwambia wakuli washrabi, fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Hakusema inni nadhartu lirrahmani siyama. Tuko sawa ndugu zangu eh? Sababu nini? Ni kwa sababu hii saumu ya Maryam ilikuwa ni saumu ya kujizuia kuongea, si saumu ya ibada ambayo ni kuanzia alfajiri mpaka jua lizame. Ni saumu ya kujizuia kuongea. Lakini saumu ambayo ni ya kujizuia kula na kunywa na vyote vinavyofuturisha, Allah akasema kutiba alaikumus siyamu. Hiyo ni katika upande ambao ni wa faida ya lugha. Lakini ili tuweze kushirikiana kwenye darsa, kwa sababu mimi napenda watu tushirikiane katika darasa, ni kwamba hii saumu ambayo ni ya kujizuia kula na kunywa inagawanyika katika sehemu tatu. Hii saumu ambayo ni ya kujizuia kula na kunywa inagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni saumu ambayo ni ya faradhi, saumu ambayo ni ya lazima, saumu ambayo usipoifunga unapata madhambi. Saumu hii, fungu la kwanza ni saumu ya faradhi ambayo usipoifunga unapata madhambi. Na hii saumu ambayo ni ya faradhi ina aina tatu. Saumu ina aina tatu ambayo ni ya lazima, ina aina tatu. Sasa Waislamu, naona alhamdulillah mko hadhir na mnasikiza vizuri. Nani atatuambia hiyo aina ya kwanza ya saumu ambayo ni ya faradhi katika hizo aina tatu za faradhi ni ipi? Naam.
Ramadhani.
Naam.
Ramadhani.
Barakallahu fika. Saumu ya kwanza ni saumu ya Ramadhan. Saumu ya Ramadhan ni wajib na ni lazima mtu aifunge. Aina nyingine ya saumu ambayo ni wajibu mtu aifunge, saumu ya Arafa. Ammi, barakallahu fik. Saumu ya Arafa maulama wote wamekubaliana kwamba si lazima. Sawa? Saumu ya Arafa si lazima, si wajibu mtu kuifunga. Lakini al-akhi amejibu hapa, amesema saumu ya nadhiri, saumu nadhiri. Sawa? Yani wakati wewe unaweka commitment baina yako na Allah kwamba ya Rabbi, mimi kuna nyumba yangu naijenga, siku nikiimaliza nitafunga siku hizi mbili. Sawa? Ya Rabbi, mimi nimekosa na kupitia hii mitihani ya kosa yangu namna inavyozugazuga, ya Rabbi, mimi siku nikioa nitafunga siku ngapi? Tatu. Hii inaitwa somu nadhir. Aina ya tatu, naam Waislamu, Aina ya tatu ya funga ambayo ni ya lazima. Naam. Naam habibi. Saumu qadaa, saumu qadaa. Sasa alivyotumia lugha hiyo saumu qadaa, yawezekana ikarudi kwa Ramadhani, umenielewa? Kwa sababu Ramadhani pia inaitwa saumu qadaa, unaweza ukaifunga. Man kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, hii inaitwa qadaa, lakini haiitwi qadaa, kuna lugha inaitwa. Naam, inaitwaje Waislamu? Changamkeni. Naam, inaitwa kafara. Sawa, saumu kafara, si qadha, saumu kafara. Hii kafara ni mfano gani? Ukiwa umetenda kosa, kuna kosa umetenda, mfano umeenda haji, kuna kosa umefanya, sawa. Hilo kosa ambalo umefanya unahitaji ufunge thalathati ayamin fil hajj wa sab'atun idha raja'tum tilka asharatun kamila. Hizi somu zinaitwa somu kafara, sawa. Na mfano mwingine wa somu kafara ni mtu ukiwa umekula kiapo, wallahi wa billahi mimi nitafanya kitu fulani na usikifanye, unahitaji ufunge siku 3 kwa hicho kitu ambacho umevunjia kiapo chake. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hizi ni aina tatu za somu ambazo ni za wajib, na hilo ni fungu la kwanza. Kisha kuna fungu la pili ya somu ambazo ni mustahabba, siyamun mustahabba, somu ambazo zimehimizwa, zimekokotezwa na maulama wanatuambia ni zile funga ambazo si za wajib, ambazo imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizifunga. Na hizo pia tushirikiane kuzitaja, bado somo haijakauka sana. Mimi nitaanza kufunga siku ya Jumatatu, siyamu yaumul ithnain, siyamu yaumul khamis, barakallahu fikum. Naam, siyamu Arafa, naam,